Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Simba mambo si mazuri, mambo yamekuwa magumu kwa kila upande. Siku chache zilizopita tulishuhudia upande wa klabu ya Simba wakimtumua meneja wa klabu hiyo Rweyemamu, lakini pia tukashuhudia wapishi kutimuliwa. Jambo lingine ambalo pia lilikuwa ni gumu, watu wawili wa idara ya habari wa Simba kutimuliwa. Sasa unaona kwenye upande huo mambo si shwari. Huenda taarifa hii ikawapa furaha kwa upande wa mashabiki wa Yanga, lakini pia ikawa si furaha kwa upande wa mashabiki wa Simba, huku ikiwa inaelezwa Clatous Chota Chama tayari amelamba pesa za upande wa pili, yani nazungumzia ndani ya klabu ya Yanga, na siri hiyo imeshavuja na tayari mchezaji huyo muda wowote atawekwa kitimoto ndani ya Simba. Kabla sijakupa taarifa hii kwa umakini, hebu msikilize Hans Poppe alichozungumza baada ya mchezo wa siku ya jana kumalizika.
Mchezaji Chama mnamuelewa, ndio mchezo wake wa kawaida ule. Ile goli dakika za mwisho zimeleta baada ya sisi kusawazisha pale, ule mpira yeye wa kushindwa kufunga ule. Haya ndio maswali ndio tunajiuliza sasa. Mimi nawaambia nikisema kwamba sisi tuna timu ambayo haitakiwi kufungwa na maana yangu, na inavyotokea mchezo unakuwa kama hivi, basi tunakaa kujiuliza kulikoni. Sasa tutajua tu kwamba yule bwana alishindwa kufunga, mguu unamuuma, au alikuwa anaumwa mfuko au kichwa au nini, atajua mwenyewe. Lakini unakuta kuna wachezaji ambao wameperform chini ya kiwango kwa sababu ambazo mimi bado sijazijua.
Unaweza ukawataja hao wengine?
Mchezaji kama Miquissone mchezo wake ule, mchezaji kama Bwalya sio mchezo wake ule.
Unaona kuna sababu ya kuwekwa kitimoto hao wachezaji?
Ipo sana na watawekwa kitimoto.
Na watawekwa kitimoto. Hiyo ni kauli kutoka kwa Zakaria Hans Poppe ambaye pia yupo kwenye eneo la upande wa usajili kwenye upande wa klabu ya Simba. Kutokana na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yanatokea ndani ya Simba, licha ya Clatous Chota Chama ambaye tayari kwa upande wake mpaka sasa hivi klabu ya Simba ilikuwa tayari kumuongeza mkataba, na kwa upande wake mkataba huo aliukataa, yani hakuusaini. Na pia ndani ya Simba walitaka kumuongeza fedha ili aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini bado kwa upande wa Clatous Chota Chama aligoma. Moja kwa moja inaelezwa kwamba tayari ameshapokea fedha kutoka upande wa pili, yani klabu ya Dar es Salaam Africans. Na kama unavyojua, mchezaji ambaye anakuwa amesalia na mkataba wa miezi 6 ni ruksa kuzungumza na timu yoyote kwa ajili ya usajili, na inakuwa kwa upande wake ni vizuri zaidi. Kwa upande wa Simba tayari mkataba ambao umesalia ni mkataba wa muda mfupi, hivyo kwa upande wa Clatous Chota Chama huenda akawa huru moja kwa moja kuendelea kukipiga ndani ya klabu hiyo ya Yanga kwa msimu ujao. Hivyo tayari Yanga wameshusha fedha, huenda lile tukio ambalo walifanyiwa kwa upande wa Bernard Morrison kwa upande wao sasa wakawa wamerudishia, na kama unavyoona sasa kwa upande wa Simba wanamtilia mashaka kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kutokana na kiwango chake ambacho alikionyesha kwenye mchezo huo. Pia Clatous Chota Chama ana historia yake huyu. Kabla ya kugoma kusaini mkataba ndani ya klabu ya Simba, Clatous Chota Chama alivyokuwa anakipiga ndani ya klabu ya Zesco United. Zesco United walikuwa tayari kumuuza Clatous Chota Chama kwa mwaka 2016. Baadaye Clatous Chota Chama aligoma. 2017 akapokea fedha na klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Misri. Ya maana kwamba alipokea fedha, lakini alipofika huko akahitaji aongezewe fedha nyingine. Sasa baada ya kuhitaji fedha nyingine, Al Ittihad wakawa hawapo tayari kumpa fedha ambazo alikuwa anahitaji. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha Januari 1 mwaka 2017. Baadaye Februari 16, 2017 akasaini mkataba ndani ya klabu ya Lusaka Dynamos, ambayo alikipiga ndani ya klabu hiyo akasapa zake mwaka 2018 akajiunga na Simba. Sasa kwa kipindi hicho ilielezwa kwamba kwa upande wa Clatous Chota Chama alikuwa anataka aondoke ndani ya Zesco, lakini Zesco hawakuwa tayari kumwacha, na baadaye tukaona Zesco wanampeleka Al Ittihad ambako pia walivunjiana mkataba kutokana na makubaliano ya kifedha. Aliondoka na kurejea nchini Zambia na kujiunga na klabu ya Lusaka Dynamos. Hivyo kwa upande wake ni moja ya wachezaji ambao pia wana historia zao kwenye upande wa usajili. Huenda vuguvugu hilo alivyokuja ndani ya Tanzania halikuwahi kutokea. Sasa kwa kipindi hiki tayari imetokea na klabu ya Yanga inaelezwa kuwa tayari wameshamalizana na mchezaji huyo na muda wowote atatangazwa kwamba ni mchezaji ambaye tayari amesha saini mkataba. Hivyo tusubiri tu muda uongee kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye tayari amemalizana na klabu ya Dar es Salaam Africans kwa taarifa rasmi. Kwa upande wako, kwa taarifa hii Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans, unadhani anaweza kuonyesha kile kikubwa ambacho alikionyesha ndani ya au ambacho anazidi kukionyesha ndani ya Simba na akielekea ndani ya Yanga atakionyesha kitu cha namna hiyo hiyo? Toa maoni yako na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Pia nikuombe tu mitandao yetu ya kijamii huko Instagram tunatumia Swahili Media, lakini pia ukitaka kunicheki mimi naitwa Chicharito JR Presenter kupitia Instagram. Tufollow huko pia uendelee kupata kila taarifa ambayo inakuwa imejitokeza ya kimichezo. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.